Chini ya Mnazi, chini ya Mnazi, chini ya Mnazi. Kikosi cha Chini ya Mnazi wanafuraha na Mheshimiwa Abel Atito Osumba kwa kuwaletea material ya kutengeneza choo na bafu hapa kando ya Kunfaya. Hapa takriban mawe lori nzima ilimwagwa na Mheshimiwa Abel Atito Osumba, ndiposa vijana wa Chini ya Mnazi waweze kutengeneza choo na bafu. Hapa kila mmoja akionekana kutekeleza kazi yake kama vile inavyofaa, huku injinia na chairman Jaringa hawakuwachwa nyuma katika ujenzi huu. Vijana na ambao walionekana kuwa wanyonge kwa kazi, leo wameamua kufanya kazi pasi na uoga wowote. Hapa chairman wa Chini ya Mnazi Evans Kabaka Soyo naye hakuachwa nyuma. Kazi yake ilikuwa ni kuangalia mafundi jinsi wanafanya kazi yao. Hapa mafundi kutoka sehemu mbalimbali kama mtaa wa Mathare walikuwa wakitekeleza kazi yao jinsi inavyofaa, kila kitu ikionekana ikiwa iko shwari. Courtesy of Mheshimiwa Abel Atito Osumba. Hapa material ikizidi kuingia na kazi ikizidi kuendelea. Injinia pamoja na chairman hawakuachwa nyuma. Jambo chairman, unaweza sema nini kuhusiana na ujenzi huu?
Jambo salama. Ujenzi nimesema iko sawa. Vijana wamepewa project hata kama ni kidogo, angalau wapate unga. Hiyo project ikiisha itawasaidia.
Asanti sana chairman Jaringa. Injinia, uko na jambo?
Sina jambo, kazi ndio tunaendesha polepole mzee wangu.
Asanti sana injinia. Jambo uko nalo ama hauna?
Sasa sina jambo.
Asanti sana. Mawe zikizidi kuendewa. Mangoso akiwa ni mmoja wa kikundi cha Chini ya Mnazi alikuwa akona furaha riboribo.
Kweli kweli ajo. Zaidi.
Unaweza ambiaje Mheshimiwa Mangoso?
Mheshimiwa siku zote na mheshimiwa aendelee project hiyo choo iendelee ipande zaidi.
Ehe. Ehe.
Mheshimiwa siku zote.
Mheshimiwa nani?
Abel Osumba.
Abel Osumba Atito. Naona mweshi chairman wa Area 51 pia alikuwa amekuja na nyinyi hapa.
Amekuja Abel.
Naona amekuja kuona maendeleo. Chairman, unasema aje kuhusiana na maendeleo ya Abel Atito Osumba?
Amekuja Spanish Town.
Mheshimiwa ako sawa, aendelee kuinua vijana.
Aendelee kuinua vijana.
Amekuja Spanish Town.
Kweli kweli. Pasi na kusahau wengine siku wawacha nyuma. Mankush Mankura Mankush naye alikuwa na yapi kuhusiana na Abel Atito Osumba?
Mwesh, jambo mzuri kusaidia vijana, saidia vijana na niko salama.
Usukume watu pia.
Usukume wazee, jilete kwa kiwanja. Ongea na vijana kama vijana wako. Jambo muhimu umefanyia vijana.
GNZ, mheshimiwa.
Huyo ni Mankura. Pasi na kumsahau Thiongo.
Dada ni gani mheshimiwa?
Thiongo alikuwa na yapi?
Mweshi jo, wacha kutuweka juu ya mawe, unacheki?
Utalii jo tuko karibu.
Wacha kutuweka juu ya mawe alafu wacha kupima maboi. Sasa hadi wewe unaona vile kuko. Mabuda hawawezi, vijana ndo nawe. Sijenzi umeona vile nafanya? Usipofanya vile nafaa. Tunajua kwako, tunajua hapo tieri.
Na huyo ni Thiongo. Wacha nimtafute chairman wa Chini ya Mnazi, naye ni muoji kuhusiana na maendeleo ya Abel Atito Osumba. Sasa naenda moja kwa moja hadi kwa chairman.
Abel Osumba Atito anafanya kazi.
Nilifika kwa chairman wa Chini ya Mnazi Evans Kabaka Soyo, na aliniambia yapi kuhusiana na Mheshimiwa Abel Atito Osumba.
Mheshimiwa anapiga kazi, watu watulie. Mheshimiwa anapiga kazi, watu watulie. Mheshimiwa apige wera, asaidie vijana.
Ajos, wacha watu wafanye kazi sasa.
Mheshimiwa atasaidia. Mheshimiwa baada ya vijana watulie, asidi.
Wacha watu wafanye kazi sasa wewe.
Shughuli iko sawa, mheshimiwa Support kabisa. Tunasema asante kwa Atito kabisa. Atito siku zote.
Na ni hayo tu, langu jina ni Joseph Otieno aka Ajos the Man. Na ni hayo tu niliyokuandalia hapa Chini ya Mnazi. Langu jina ni Joseph Otieno aka Ajos the Man.